Waziri Mkuu Majaliwa alianza kwa kutoa onyo kwa mkoa mzima wa Morogoro ambao umekuwa na tatizo la upotevu wa mapato.
Halmashauri mnashindwa kutekeleza, si kwamba mpate fedha, mnapata fedha, lakini fedha zenu haziendi kwa wananchi. Kama kule vijijini mnakusanya bilioni 3, niambie kama mna mradi wowote wa milioni 200 wa pamoja? Hamna, hamna. Na niliwaambia siku ya alert, waheshimiwa wenyeviti, mnajua kwamba mnakusanya fedha nyingi sana, mnafanya kazi ya kuipongeza serikali kuu, safi sana, mmejenga vituo vya afya milioni 500 tu, lakini halmashauri zinakusanya bilioni 3, bilioni 4, nyingine bilioni 12, hakuna kituo cha afya hata kimoja.
Ndipo akageukia watumishi wa halmashauri hiyo akiwemo mkurugenzi wa halmashauri ya mji Ifakara Francis Ndulane.
Francis Ndulane, rudisha milioni 5 haraka sana, mpaka napomaliza ziara zote zimeshaingia benki na nipate slip. Linus Julius Mdemu, rudisha milioni 2 zetu nipate slip kabla sijamaliza ziara kesho kutwa. Hela ndogo ndogo hizi. Reina Mrema, mhasibu mapato ambaye sasa amehamia Kilombero, yupo? Wewe unasimama kazi kwa sababu umechukua milioni 298, viwanja 60, milioni 298. Wewe unasimama kazi na tutakuja kufanya uchunguzi wa kina huko huko Kilombero. Huyu Haile Njitango ambaye ni mweka hazina na sasa yuko Chunya, arudishwe kutoka Chunya aje hapa tena, na namsimamisha kazi ali ambaye alikuwa amechukua milioni 73,778,000. Kwanza arudi hapa na msimamisha kazi yake na atulipe fedha zetu. Katibu tawala na nukuru hiyo ili umwandikie katibu tawala mwenzio kule amrudishe haraka sana.
Kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Kilombero, waziri mkuu amesema zaidi ya shilingi milioni 600 hazijulikani zilipo, huku kiasi cha shilingi milioni 98.5 zikidaiwa kuingizwa katika akaunti ya watumishi wa halmashauri hiyo bila ya maelezo yoyote.